Patie Yeremia 7:10 7:4.
7:4. Nasema hivi. Msitumainie maneno ya uongo
Msitumainie maneno ya uongo mkisema,
mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya,
msiseme mambo ya uongo ati hekalu ya Bwana, hekalu ya Bwana ndio Ndio haya.
ndiyo haya.
Nipatie Yeremia 3:2.
3:2. Inua macho yako
Inua macho yako
ukavitazame vilele vya milima,
ukavitazame milele vya milima ukaone.
ukaone. Hii wapi pa wapi mahali ambapo hawakukulala nawe?
Hawakulala nawe.
Kando ya njia umeketi ili kuwangojea.
Ngojea, si ndio?
Yes.
Endelea.
Kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako.
Mwarabu jangwani. Aya, nipatie Isaia 26:13.
26:13. Ee Bwana.
E Bwana.
26.
26:13.
26:13.
Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengi zaidi ya wewe wamekumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako.
E Bwana Mungu wetu, wamekumiliki. Endelea 14.
Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wao.
Aya, nipatie 90 19.1.
Yupi Isaia?
90 Testimonies.
90 Testimony
Na?
Testimonies.
Church.
Oh.
90.
90 90 ngapi?
19.1.
Sijafika, sijafika. Mwenye amefika nikosema. 90.
90 19.1.
In a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the world as the watchmen.
In a special sense, Wasabato, Sisi ndio watchmen, sisi ndio tunafaa tuangalie dunia na tuonye watu.
And the light bearers.
Sisi ndio mwangaza wa ulimwengu na tunafaa tufundishe watu.
Endelea.
Endelea.
To them has been entrusted the last warning.
Sisi ndio tumepatiwa ujumbe wa mwisho na ndio hii, na tunafaa tufundishe watu.
Yeah, for the perishing world.
Mpaka dunia inayoisha.
On them is shining wonderful light from the word of the God. They have been given a work of the most solemn importance.
Imeisha.
Inaendelea. The proclamation of the first, second and third angel's message.
First message. Hiyo ndio ujumbe wetu.
Endelea.
Endelea.
There's no other work so of so great importance.
Hiyo ndio ile kazi tumewekwa hapa tuifanye, kupeana ujumbe wa malaika watatu, si ndio?
Yes.
Nisomee Ufunuo 14:6.
Na ile sita inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiria hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Injili ya milele kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Hiyo ndio ujumbe wa kwanza.
Inaendelea kusema
Kwa hivyo malaika alionekana akiruka mbinguni mwenye ujumbe wa mwisho, si ndio?
Injili ya milele.
Injili ya milele.
Haya, wa pili, malaika wa pili.
Wa pili nasema mstari wake wa 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo na ghadhabu ya usherati wake.
Babeli, Babeli imeanguka, inadanganya watu na mafundisho yake
Ya Kibabeli.
ya Kibabeli. Itachukua ingine mazuri, ingine mabaya.
Ndio.
Ni ukweli hiyo?
Ni kweli.
Kweli.
Haya, Ujumbe wa malaika watatu sasa.
Malaika watatu anasema, na mwingine malaika watatu akafuatana akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa ya katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Umesikia hapo? Kwa hivyo watu wasichukue hiyo na nambari 666. Na si mnaijua ni Vicarius Filii Dei.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Na hiyo inasimamia nini? Inasimamia title ya mtu, cheo cha mtu huku duniani.
Mwakilishi wa mwana wa Mungu.
Na ni cheo cha upapa ambayo inamaanisha mwakilishi wa mwana wa Mungu.
Wa mwana wa Mungu duniani. Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio kuna watu wengine wanasema wakiona hiyo 66 mahali hawezi gusa hiyo kitu. Yeah.
Ni jina.
Wakiona namba plate ya gari iko hivyo hawezi ingia. Hawezi tumia simu, hawezi enda supermarket juu ya hiyo barcode reader. Sasa hiyo ni kudanganywa. Wengine wanaambiwa ati watawekwa tattoo. Yeah. Wengine wanaambiwa sijui watawekwa microchip ndani. Hiyo ni uongo. Kwa sababu Sabato ndio muhuri wa Mungu. Si ndio?
Ndio.
Sabato ndio muhuri wa Mungu. Na hiyo kwenye mambo ya mkono ni watu kufanya kazi siku ya Sabato. Unajua kuna watu wengi huwa wanafanya kazi siku ya Sabato na wajui.
Kweli.
Wanavunja Sabato kama wajui.
Wajui.
Wajui. Ndio kuna watu wengine wanasemanga Sabato inaanzanga saa 12, wengine inasemanga inaanza jua likitua, lakini Sabato inaanzanga lini? Nisomee Walawi 23:32.
Walawi 23:32.
Yeah.
Inasema katika Walawi 23, acha nifike mwalimu.
Nasema acha iseme.
Nayo inasema itakuwa kwenye sabato ya kustarehe kabisa.
Sabato ya kustarehe kwenyu kabisa.
Nanyi mtaitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika sabato hiyo.
Mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa tangu jioni hata jioni. Kwa hivyo Sabato inafaa kuanzia jioni hadi jioni, sio 6.
Jioni
Inafaa ianze jioni jua likitua.
ikitua
Kuna siku jua inaweza tua mapema ama ichelewe, kwa sababu saa haikukuwa kitambo.
ichelewe.
Hata ukisoma, hebu nisomee Mwanzo 1:5. Ambiwe siku inaanzanga lini.
Mwanzo 1:5.
Sijasema mahali 6.
Mwanzo 1:5. Maandiko matakatifu yanasema Mungu akaita nuru mchana
Akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Asubuhi.
Siku moja. Kwa hivyo siku ilianza haikuanza asubuhi, haikuanza saa 6 usiku, kwa sababu hiyo wakati saa haikukuwa.
Jioni.
Si ndio?
Ndio.
Haya, tuendelee. Nisomee Danieli 11:30.
Danieli 11:30.
30. 30.
Inasema
Inasema, acha iseme.
maana merikebu 11:30.
Maana merikebu, yeah.
Maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye.
Maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye,
Basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulikadhabikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo.
basi atavunjika moyo na kuliadhabu hilo agano takatifu na kutenda kadri apendavyo.
Naam, atarudi na kulishika na kusikiliza walioacha hiyo agano takatifu.
Naam, atarudi na kusikiliza walioiacha hiyo agano takatifu.
Takatifu.
Sasa hapa tunaona Biblia inaondolewa kwetu, tunaletewa vitu zingine. Naomba sijui kuna catechism, mfuate hivi.
Mapokeo.
Hiyo ni mapokeo ya wanadamu.
Ndio.
CSDA tulipatiwa kitu inaitangwa testimonies to the church. Lakini hawa wanakuja wanatuletea church manual. Ellen G.
Church manual.
White alijua kitu kama hiyo?
Hakujua.
Hakujua kitu kama hiyo. Kwa sababu hata ipelekani, hazipelekani hizo vitu mbili. Testimonials inasema mtu akikosea kwa kanisa anaweza fukuzwa. Surely mtu akikosea anafaa kufukuzwa ama anafaa kuambiwa kosa lake ili abadilike?
Mafunzo na kuonyesha njia.
Yeah, anafaa kuonyeshwa njia, si ndio?
Ndio.
Si kusema hivi hivi. Yeah?
Hiyo ni wanadamu.
Hiyo ni mapokeo ya wanadamu, si ndio? Ni kama sisi hapa tulipatiwa the 7 pillars. Hawa wakaleta zao ngapi?
9.
9.
9.
Hizi ndio akina Ellen G. White walituachia. Hebu nisomee 1SM 204.2 usikie itabadilishwa.
Sasa 25 ama
204.2.
Inasema hivi. Inasema hivi.
Inasema
The enemy of souls
adui ya roho
has sought to bring in the supposition that
ametaka kuleta
a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists,
reformation kubwa itafanyika,
and that this reformation would consist in giving up the doctrines
itabadilisha hizi doctrines zetu, hizi mafundisho zetu
which stand as the pillar of our faith
yenye inasimamia mwamba wetu wa imani,
and engaging in a process of reorganization.
yenye italeta mabadiliko ingine.
Were this reformation to take place, what would result? The principles of truth that God in His wisdom has given to the remnant church would be discarded.
Fundamental principles zetu zitabadilishwa, tuletee vitu zinaitwa beliefs.
Yes.
Ellen G. White hawakuacha hizo vitu.
Our religion would be changed.
Religion yetu itabadilishwa, imani yetu itabadilishwa kabisa.
Yeah. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be counted as error.
For the last 50 years ati itafanyika kama hapo hakuna kitu.
A new organization would be established.
Yeah? Nini ingine italetwa?
A new organization would be established. Books of a new order would be written.
Church Manual sio ni Book of New Order. Sasa hiyo wametuletea hadi Great Hope.
Yeah.
Si ndio?
Ndio. A system of intellectual philosophy would be introduced.
Wataleta hizi mashule zao, hizi akina Bugema, sijui Baraton.
The founders of this system would go into the cities and do a wonderful work.
Wataenda mijini walete mafundisho ingine yenye hata ieleweki.
The Sabbath, of course, would be lightly regarded.
Sabato itawekwa kama hakuna kitu. Na ni ukweli siku hizi ukienda kila sabato iko na siku yake, ati education Sabbath, kwingine hadi kuna single Sabbath.
Women ministry, women ministry, Pathfinder.
Niambie single Sabbath ni ya kazi gani sasa kwa kanisa?
kwa single
Single Sabbath. Siku ya mwanaume anaingia na kofia.
Ndio hiyo.
Hebu imagine.
Youth ministry.
WM. Sabato inafaa kuwa siku ya kuabudu, si kuleta vitu zingine. Unaona wakileta hizo siku zingine hata wasomangi mafungu ya Biblia. Ni mambo tu ya education wataongelelea hiyo siku mzima. Mambo ya wazee peke yake ndio wataongelelea hiyo siku mzima. Unaelewa? Mambo ya singles. Kwanza hiyo kitu ndio imekasirisha watu sana. Umekuja tu kuleta mambo ya single, umesahau hata mambo ya Biblia. Unaendelea?
As also the God who created it. Nothing would be allowed to stand in the way of the new movement.
Movement mpya. Kampuni mpya. Ni kama uende upate kampuni ya soda, kesho imebadilika unapata logo ya biscuit. Utaenda kununua hapo soda ama? Si hapo panauzwa biscuit.
Tena utabadilisha.
Kwa hivyo vitu zimebadilika hapo. Kwa hivyo hatuwezi amini hapo.
The leaders would teach that virtue is better than vice. But God being removed,
Unasikia Mungu atatolewa kwa hiyo maneno yao.
they would place their dependence on human power,
President of the Seventh Day Adventist Ted Wilson anakuja Kenya, Pathfinder ameenda kumfanyia parade pale. Ameenda kukutana na Ruto akiongea nini? Kanisa haifai kuungana na ulimwengu, si ndio?
which without God is worthless. Their foundation would be built on sand,
Itaanguka, si ndio? Kwa mchanga.
and storm and tempest would sweep away the structure.
Itakuja ibebe, si ndio? Unasikia sasa hapo venye inasema. Vitu zetu zitabadilishwa, tuletewe vitu zingine. Hata hizi vitu wafundishangi. Kazi yao tu ni mambo ya hekaya huko. Hekaya za Abunuwasi, yeah. Baba this na karanga ya samaki sijui nini. Hiyo ni Charles Sermon sasa. Nipatie Yeremia 6:16. Ah, si 16. 17.
6:17 Yeremia inasema,
Acha iseme.
nami naliweka walinzi juu yenu
Walinzi juu yetu.
Wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Wakisema, Sikizeni sauti ya tarumbeta, trumpets.
Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Ati walisema hawataki kufanya nini? Hawataki
Kusikiliza.
Kusikiliza.
kusikiliza maneno ya Mungu. Hao ni Waisraeli, hao walisema hawataki kusikiza.
Maisha.
Ndio imeisha. Unasikia hao walisema hawataki kusikiliza, hao wanataka kujisikiliza. Kujisikiliza. Hebu nipatie 2SM 385.1.
Eh?
2SM 385.1.
Oh, 85. 85 not 1.
385.1.
Number?
287, 285,
Huh. Oh, 285. No, ni 285.
385.
Oh, 385, 285. 385, ni 385. 2 SM 385.
2SM. 2SM
385.
385.
Dot one, eh?
Inasema
Acha iseme.
hivi: there is to be no compromise with those who are worshiping an idol Sabbath.
Hivyo hatufai kujiingiza na hao watu wenye wanafanya hiyo sabato ya miungu mingine.
Wanaabudu sabato ya miungu. We are not to spend our time in controversy with those who know the truth.
Hatufai kukaa na wenye wanaleta mambo mengine kuliko wale wenye wanajua ukweli.
Anasema, and upon whom the light of truth has been shining.
Ambapo mwamba wa ukweli umejulikana.
When they turn away their eyes, their ears from the truth to the fables.
Fumbles, fumbles.
Wanaenda kusikiza mambo hizo mahadithi huko.
Mafumbles.
I was told that men will employ every policy to make less prominent the difference between the faith of Seventh-day Adventists and those who observe the first day of the week.
Watu wa Sunday.
In this controversy,
Ngoja ngoja kidogo. Wa SDA wanasemanga hawa celebrating Christmas, lakini wana celebrating New Year. Unajua New Year ni kumaanisha nini? Waisraeli mtoto akizaliwa si wanatahiriwa siku ya 8? Wanasemanga Yesu alizaliwa 25th December. Hebu fanya hiyo hesabu, 25 plus 8 inakuletea nini?
35 plus 8, 30,
33 minus
25 plus 8 itakuletea nini?
Minus that. 31. Tarehe 1.
Yeah?
33.
25 plus 8
Yeah. See, 33.
33 minus 31.
33.
Yes.
inafaa kukuletea
Minus what?
Minus 6.
25
25
25 plus 8.
plus 8
Hiyo ni
inakuletea
33.
33.
30,
33.
33 minus,
Minus what?
oh, minus 31. 1.
3.
inakuletea 1.
Minus wewe. Minus 31.
Inakuletea 1 tarehe 1.
1. Tarehe 1.
Na nyinyi mnaweka New Year kwa nini sasa? Hivyo inamaanisha mnasherehekea kutahiriwa kwa Yesu.
Si ndio hiyo?
Sio kuzaliwa.
Kwa sababu
Ah, sio mwaka mpya.
Sio mwaka mpya. Si kalenda inaitwa Gregorian yenye tunafuata ama hata mjui. Kuna Julian, kuna Gregorian, kuna hii ya Ethiopia.
Eh?
Hiyo si kalenda yetu. Si hatuko mwaka wa 2023, si ndio?
Ya kwetu ni gani? Ya kwetu ni gani?
Yeah? Ya kwetu hata tumefanya hata tumeisahau, hatuwezi ikumbuka venye tulikuwa tuna calculate siku. Lakini najua tuko mwaka wa 5000, si ndio?
5,000.
Eh?
Tuko mwaka wa 5000 and something.
Tangu Yesu aende mbinguni.
Yeah?
Tangu lini?
Tangu hii dunia ianze.
Iumbwe.
Bado miaka 6,000 bado haijafika.
Okay.
5 5 something.
Inafaa kukua juu Yesu alikuja 4 BC.
5,500. Eh?
Si Yesu alikuja 4 BC.
Eh.
Akanini 27 AD kubatizwa, si ndio? Akakufa 31 AD. Hapo ndio nini, si ndio? 31 AD. Hapo ndio miaka 2000 tangu Yesu kukufa, si ndio?
Ndio.
Ukiadd hiyo miaka 2000, hiyo miaka 2000 plus hiyo 31 AD inakuletea nini?
2031.
2031.
2031.
Hivyo miaka 6,000 inafaa kuisha hapo 2031. Juu Noah, juu kutoka nini Adam mpaka Noah ilikuwa miaka ngapi? 2000.
2000.
Then kutoka kwa Noah hadi kwa venye Yesu alikuja, hiyo ni miaka hadi 31 inakuja miaka zingine 2000.
2000.
Si ndio? Then kutoka kwa Yesu 31 AD Unachukua tena miaka zingine 2000.
Mpaka 2031 sasa.
Si ndio? Hiyo ndio miaka 6,000 itaisha hapo.
Oh.
Nini umestuka?
Hiyo ni elimu mpya. Hiyo ni elimu mpya.
Eh? Hiyo kitu tumeshinda tumeambiwa huko kwa
Haya.
Hiyo ni elimu mpya.
Waongeze ndio ile gari huko juu wafundishe hapo hiyo.
Tuonyeshe iko pale.
2031 na sasa tuko 2023. Kwa hivyo it's almost 7 years, 8 years. 8 years to come.
8 years to come kuna vitu hii dunia zitafanyika.
Kuna 8 years to come.
Sasa hiyo wanataka kuongelea mambo ya climate Sunday. Kwa nini wasituletee climate Sabbath?
Mbona alisa saba
Wasituletee climate Sunday.
ilitupiliwa mbali saba.
Eh? Unajua no mimi wanakuanga sijui na nature Sabbath. Pia wanaongelea mambo ya nature.
Aha.
Wewe unaongea vitu geni.
Yeah. Yaani nimesikia leo. Nimesikia leo. Tufundishe mzuri. Hebu rudia nyuma kidogo.
Wanasema warudie hiyo hesabu.
Hebu rudia tena hapo nyuma.
Ingia.
Ukitoka kwa nani Adam
From Adam
Mpaka Noah tunajua ni
mpaka Noah, hiyo ni miaka 2000.
to Noah. Ni miaka 2000.
Si ndio?
From Noah to Jesus Christ.
Mpaka kwa Yesu. Hiyo ni miaka ingine 2000. Hiyo ni miaka ngapi? 2000 plus 2000.
4000.
4000.
Then ya Yesu kutoka 31 AD. Waongeze miaka ingine 2000 itakuja ngapi?
2031.
Inakuja 2031.
2031.
Alafu
Inaenda hivi.
wewe unaongea vitu geni huko. Yeah?
Yesu atakuja 2031.
Ah, nani amesema Yesu anakuja?
Ili
Miaka
Kwa hivyo 6000
tunakuunderstand vibaya.
miaka mahali itaishia.
miaka 6,000 itaishia 2031.
Sita, miaka 6,000. Ndio matukio ianze kufanyika huko.
Oh, matukio.
Matukio ishe.
Matukio ya uharibifu.
Oh.
Hiyo ni kipindi cha kufunga historia ya dunia.
Aha.
Yesu alinini 27 AD, 31 AD akakufa, 34 AD Stephen akapigwa na mawe.
Stephen.
Yes, Stephen 31, 34 AD.
31 AD. 34 AD.
Hapo ndio kipindi ya rehema ya nani iliisha, Israeli. Hapo ndio the 70 week of Daniel inaishia. Yesu alikuja the 69th week, si ndio? The 69th week.
Ikabaki wiki moja.
Yes, unajua mambo ya unabii.
70 weeks.
Siku moja ni siku moja.
Kama
Hiyo ni Ezekiel 4:6. Hebu soma huko.
4:6. Ongeza kidogo waelewe.
Ongeza sauti na eh.
Oh, kuna watu wasikii? Oh, ndio radio.
4:6.
Leta maneno madogo.
Na pia kuna band pale.
Sawa.
4:6.
Ezekiel 4:6.
Ezekieli 4:6 nasema, tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja.
Somaje, soma. Siku moja kwa mwaka.
Mmoja.
Kwa hivyo siku moja inasimamia mwaka mmoja kwa unabii, si ndio?
Ndio.
Siku moja inasimamia mwaka mmoja kwa unabii. Nani amesikia? Ama bado amesikia? Mnasikia? Ndio hiyo mambo ya 70 week. Ukifanya 70 times 7 inakuja 490, 490 years.
49, 490. Aha.
Si ndio?
490 days.
Hebu nisomee GC 606.2. 606.2.
606. 32.
606.2.
Inasema, thus the message of the third angel will be proclaimed.
Ujumbe wa malaika watatu utaweza kuhubiriwa
As the time comes for it to be given with greater power,
wakati ambapo hiyo ujumbe itakuja na itautiwa nguvu.
ama itapeanwa kwa nguvu nyingi, the Lord will work through humble instruments.
Kwa nguvu nyingi.
Mungu ata nini na nguvu mingi.
The Lord will work through humble instruments, kwamba Mungu atafanya
Vyombo vingi.
Atatenda kazi kupitia
kazi na vyombo
Tumia vyombo.
watumishi wake.
ambazo ni wanyenyekevu.
Watumishi.
Inasema, leading the minds of those who consecrate themselves to his service, akiongoza mawazo ya wale ambao wamejitolea kwa ajili ya kazi yake.
Mbili.
Ajili ya kazi yake.
The laborers will be qualified rather by the an action of his spirit than by the training of literary institution.
Masomo ya huko huko Baraton, watu wanaendanga huko. Hakuna kitu kingine wataenda kusomeshwa. Wataenda tu kusomeshwa theology, spiritualism, hizo ndio wanaenda kufundishwa huko. Huwezi enda huko upate wakifundishwa hizi vitu tunasomanga hizi. Spirit of prophecy hawazisoma, hawasomeshangi huko. Kitu tu husomeshwa huko ni fundamental beliefs. Ndio waende wafundishe watu wakienda kubatizwa.
Anasema men of faith, wanaume wa imani, and prayer
Wanaume wa imani na maombi
will be constrained to go forth with the holy zeal, declaring the words which God gives them. The sins of Babylon will be laid open.
Dhambi za Babeli zitaonekana.
Itawekwa wazi.
Itaonekana ikiwa imewekwa wazi.
The fearful results of
Vitu wanafanyanga huko Babeli. Wanasema hivi, wanasema hivi. Wanasema huyu mwanamke ni Maria. Surely. Maria alizaliwa lini? Hata hatujui, si ndio? Lakini si alizaliwa mbele ya Yesu. Haya, huyu mwanamke si nimesema atakaa 1260 years. Kuna mtu yeyote amewahi kaa miaka kama hiyo hii duniani?
Hapana.
Ule mtu mzee si ni Methuselah. Hata alifikisha 969, si ndio?
Ndio.
Hakufikisha miaka 2000. Huyu atakuwa aje? Atafikisha aje miaka 1260? Utuambia Peter alikuwa the first pope na utawala wa pope ulianza 538 AD. Peter alikuwa kweli? Hata hakuna mtume mwenye alikuwa hiyo time. So unaona kutudanganya. Na wana capture hizi makanisa tu zingine na World Council of Churches.
ACC.
Wanatumia hiyo kucapture hizi religion zingine. Hizi vitu zinaitwa interfaith. Kama wakati wa corona, hata mkubwa wa SDA huku Kenya pia alienda hizo mikutano, wakatengeneza sheria. Watu wasibatizwe na SDA lazima wabati.
Mbatize.
Ibada ni sali moja. SDA inakuanga aje? Inakuwa kutoka asubuhi mpaka jioni, si ndio? Lakini hao wanaambiwa lisali moja, watu wasibatizwe. So unaona ni kanisa gani hapo iliumia hiyo time ya corona?
Sabato.
Sabato ndio tuliumia, si ndio? Kwa sababu ibada yetu ni asubuhi mpaka jioni. Huyo mtu mkubwa wa SDA hakwenda kusema hiyo maneno. Yeye tu alikubaliana na hiyo, ndio inaitwa interfaith. Unakubaliana na kitu tu. Makanisa hiyo ingine haina shida na kubatiza watu. Sasa kuna wengine wanasema wanabatizana na moto.
Bendera.
Yeah. Pita chini ya bendera. Hiyo ni jeshi la wokovu. Sasa hiyo ni ubatizo gani? Yeah. Wengine wanasema wanabatizana na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kubatiza na Roho Mtakatifu. Ama iko? Ati mtu anakuja na kubatiza na Roho Mtakatifu. Cheo batizana hiyo. Kuna kitu kama hiyo? Si ni Mungu ndio huletea mtu Roho Mtakatifu, si mtu akuja akupatie. Hebu nipatie 3SM 3 32.4. Selected Messages Book 3 page 32.4.
2SM.
3SM.
3SM.
3SM 32.4.
Inasema 3SM
32.4.
32
4.
Inasema hivi.
Acha iseme.
If the testimony speaks not according to the word of God, reject them. Christ and Baal cannot be united.
Endelea.
Mesha.
Belia.
Anasema
Endelea hapo chini.
niendelee 30, 32 dot. Hii inaelezea hapo chini. Anasema if the testimony speak not according to the word of God,
Wanasema tukiona testimonies hazitupeleki katika njia ya Mungu, tuachane nazo.
reject them.
Tuachane nayo.
Christ and Baal cannot be united.
Belial.
Shetani na
Belial.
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 Shetani, Kristo, Yesu Kristo na Baali hawezi pelekana mahali.
Yaani Yesu
Hawezi ungana.
hawezi ungana.
Soma hapo.
Anasema On quoting Sister White, how can the Lord bless those who manifest a spirit of I don't care?
Watu ni ma don't care.
Anauliza wale wanao quote Sister White wanasema dada White alimesema.
Amesema, lakini
Anauliza, how can the Lord bless those who manifest a spirit of I don't care? Anauliza swali, je, Mungu anawezaje kuwabariki wale ambao wameingiwa na roho ya kusema
Sijali.
sijali? A spirit which leads them to walk contrary to the light which the Lord has given them. Yaani roho ambayo inaowaongoza kinyume na vile ambavyo ama vile ile nuru ambayo Mungu amewapea. But I do not ask you to take my words. Anasema awaulizi wachukue maneno ya lay Sister White to one side.
Yake.
Weka, anasema weka Sister White ama dada White side moja ama upande mmoja.
side moja.
Do not quote my words again as long as you live until you can obey the Bible. Anasema ya kwamba
Acha sasa nielezee. Hapa Ellen G. White alikuwa anasema hii SOP, hii roho ya unabii haikukuja kupinga Biblia. Ukiona inapinga Biblia achana nayo, kwa sababu Biblia haiwezi pingi.
Ingia.
Ama kuna nini yoyote yenye imepinga Biblia Ellen G. White? Hakuna hata moja, si ndio? Hapo ndio Ellen G. White alikuwa anasema Biblia haifai kupinga, roho ya unabii haifai kupinga Biblia. Ukiona inaipinga achana nayo. Lakini roho ya unabii hakuna mahali imepi. Unajua watu wa nomino husema, tunasikianga kuna hizo vitabu. Hata hajaisoma. Yeye anasikianga tu juu. Na wako na makanisa. Mtu hata hajui hata kitabu moja ya Ellen G. White.
Kupinga anajua.
Kupinga anajua lakini hata hajaisoma. Sasa utapinga aje kitu hujui? Yesu ni kweli. Nipatie Last Day Events. Last Day Events, page 205.
205.
Dot two.
205.2.
25.
Dot two.
205.2. It is in discipline of Christ, cleanness of heart,
Cleanness of heart, usafi wa roho.
and the thought that is needed. This is of more value than brilliant talent, tact or knowledge.
Non value than brilliant talent, touch of knowledge.
An ordinary mind trained to obey, thus says the Lord, is better qualified for God's work than are those who have capability but do not employ them rightly.
Ordinary mind, trained to obey, thus says the Lord, is better qualified Kuna watu wako na ability ya kwenda kuhubiria huko nje watu, lakini hawataki. Wengine ni waoga, wengine wanaogopa kutusiwa, si ndio? Kwanza Waislamu hupenda kututusi sana. Kwenda kumuongelesha anaanza kuongelea mambo ya Ellen G. White, sijui alifanya nini, sijui alifanya nini. Yeye hataki kusikia kenye unataka kumwambia. Yeye anaona anajua. Sijakataa wao husoma vitu zetu, lakini hawazielewi. Si ndio? Endelea.
Hapo chini, eh? The laborers will be qualified rather by the unction of his spirit than by the training of literary institutions.
Hizi mashule hakuna kitu ya maana itaenda kukuwafundisha. Tena tu wafundishe mambo ya spiritualism, theology, na venye unafaa na mambo ya counseling, hakuna kitu kingine. Sisi tuko nayo kwa vitabu zetu, mbona tuende kwa shule zao? Biblia tuko nayo, Spirit of Prophecy tuko nayo, testimonies tuko nazo. Huko tunaenda kufanya nini? Hata ukienda huko utapata hata wengine walimu wao ni wa Catholic. Utasikia ati Pastor SDA ni professor, amesomea wapi na huko hakuna shule yenye inafundisha nini? Doctorate. Si alienda kwa shule ya Catholic? Atakuja wafundisha kina Ted Wilson. Si ndio? Ataenda wafundishe vitu zingine. Akina Walter Veith. Ako hii side ukweli, ako hii side uongo. Ako hii side ukweli, hii side uongo.
Endelea.
Men of faith and prayer
Wanaume wa imani na maombi
will be constrained to go forth with holy zeal, declaring the words which God gives them.
Si tunafaa tupeleke mambo yenye Mungu ametupatia, si yenye tumesoma kwa vitabu zingine hazieleweki. Kwa sababu the spirit, for the testimony of Christ is the spirit of prophecy, si ndio? Ndio maana tunasomanga hizi vitabu za Ellen G. White. Na hazipingi Biblia, zingekuwa zinapinga Biblia tungezisoma. Na kitabu yenye ipingi Biblia lazima ikupatie Bible verses. Inatupatianga. Hebu nipatie Isaiah 28:10. Yes. Biblia inafaa kujielezea line by line.
Inasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
Eh? Amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni.
Kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Huku kidogo na huku kidogo. Biblia inafaa kujieleza hapa na hapa. Kama hapa uelewi, unaenda hapa pengine unaelewa. Kama hiyo ya siku inaanzanga jioni, si nimepatia verse mbili? Si zimejielezea yenyewe. Hebu nipatie Matthew 22:20.
Inasema 22:20 Mathayo. Akamwambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Akamwambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Wakamwambia, ni ya Kaisari.
Wakamwambia aje? Ya Kaisari.
Akamwambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu.
Akamwambia, Na Mungu yaliyo ya Mungu, si ndio? Kwa hivyo mambo ya Mungu ni ya Mungu, ya wanadamu ni ya wanadamu.
Ya Mungu. Ya wanadamu.
Hufai kuingiza kama parade, si ndio?
Oh, hey.
Parade ni ya wanajeshi na maskauti, sio yetu. Si tutapeleka aje hizo vitu kwa kanisa? Bendera ya Kenya inafanya nini ndani ya kanisa shua? Hata mtu anaweza dhani ni president anakuja huku, amefanyiwa huko na maskauti. Nasikia dakika zangu ziko karibu kuisha. Nasikia dakika zangu ziko karibu. Nipatie Great Controversy page 45.2.
Dot
Dot 2.
42.
Dot 2. 45.
Inasema,
Eh?
it required a desperate struggle for those who would be faithful to stand firm against the deceptions and abomination which were disguised in a sacerdotal garments and introduced into the church. The Bible was not accepted as the standard of the faith.
Watu wengi wakubali Biblia kama ni nguzo ya imani.
The doctrine of religious freedom
Religious freedom
was termed heresy and its orders were hated and proscribed.
Hiyo ni mambo ya upapa. Walisema hii mambo ya Biblia hapana. Hii maneno ya Biblia haifai. Walikuwa wanasema ati Biblia haifai kusomwa. Ati mtu akipatikana na Biblia anauawa. Sasa kama mtu asisome Biblia, anataka mtu asome nini? Wao wanataka kuiexplain nao wenyewe. Kwa maana hata kina Martin Luther Priest na kina John Hus walikataa. Walisema wao hawawezani na hii maneno. Wakatoka hiyo kanisa. Walikuwa wa Catholic. Wakatoka hiyo kanisa, wakasema sisi hatuwezi kubaliana ati mtu alipe pesa
Asamehe dhambi.
asamewe dhambi, ama mtu alipe pesa aende atende dhambi. Biblia imekubali hiyo kweli? Biblia haijakubali hiyo. Biblia haijakubali hiyo, si ndio? Nipatie Early Writings page 125.1.
Nasema, I saw that we have no time to throw away in listening to fables.
Hatuna saa ya hekaya kila saa.
Our minds should not be thus diverted.
Akili zetu hazifai kujazwa na hiyo mambo machafu.
But should be occupied with present truth.
Sisi present truth tunafaa kuwekwa mambo ya present truth kwa akili zetu, kuziweka.
And seeking wisdom that we may obtain a more true knowledge of our position, that with meekness we may be able to give a reason of our hope from the scriptures.
Tunafaa kupeana mambo ya imani kutoka kwa Biblia. Si Biblia inatupatia mambo ya imani?
While false doctrines and dangerous errors are pressed upon mind, it cannot be dwelling upon the truth, which is to fit and prepare the house of Israel to stand in the day of the Lord.
Kama mambo ya Trinity. Hiyo mambo ya Trinity ililetwa 326 AD na the Nicaea Conference. Hao ndio waliileta. Unajua hufai kukubali kitu kama hujachunguza imetoka wapi. Mtume hakusherehekea Christmas, wewe unaenda kusherehekea Christmas. Unaenda kusherehekea siku Yesu alitahiriwa. Yeah? Tunafaa yani unachunguza kwenye kitu imetoka. Ati ni holiday fulani, unajiuliza imetoka wapi. Watu wengi hawako wanajua hiyo, si ndio? Ama mlikuwa mnajua tarehe 1 nini ilikuwa? Mmefichwa. Hamkuwa mnajua. Wanaficha vitu tu huku. Na nyinyi mnaenda mnasema, ah, si hatuwezi sherehekea Christmas, lakini unasherehekea New Year. So mko the same now. Endelea.
Yes.
Ndio imeisha. Lakini unajua leo sikuwa nimejitayarisha sana. Nimejitayarishia huko, lakini next time nakuwa nimejitayarisha, si ndio? Lakini si mmefurahia? Next time nitakuja vizuri nikiwa nimejipanga wiki mzima. Unajua nimejipanga tu saa hii hapa. Haikuwa rahisi.
Mafundisho kali.
Yeah?
Mafundisho kali kali.
Lakini next time nitakuja niwahubirie vizuri.
Mungu akujalie.
Nikiwa nimejipanga. Leo sikuwa nimejipanga.
Mungu akujalie.
Unajua mtu anafaa anajipanga yote.
Ndio.
Sasa umekuja tu ghafla. Lakini nilikuwa naona hii information lazima niwaletee. Hata hiyo mambo ya hizo hesabu unajua zimewakanganya hizo za NPD.
Si ndio? Nimekanga tu
Hizo nakuja nirudie vizuri. Nikiwa na time. Ama nikuje next Sabbath.
Ndio.
Si ukuje.
Ile ingine, maana sisi hatutakuwa,
Eh?
Wazee atakuwa.
sisi na huyu na huyu hatutakuwa, lakini tunataka hata sisi.
Ndakuja.
Eh?
Eh?
Oh, wamehairisha. Ah, ni sawa. Kuja.
Sawa, basi ndakuja. Ama kuna mtu alikuwa na swali?
Kuna kipindi cha maswali.
Oh, nakuja na kipindi. Basi ni hivyo. Ama kuna kitu kingine mtu anakuja kuongeza?
Omba.
Eh? Kitu ya kuongeza? Basi tupige magoti tuombe. Mungu ni asanti kwa hii fundisho, asanti kwa kila kitu, asanti kwa kutufikisha hapa leo, asanti kwa umetutoa mbali sana. Na sisi wana Present Truth tupatie nguvu ili tuweze kuhubiria watu huko nje. Utupatie nguvu ya kukabiliana na matatizo katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Happy Sabbath.
Happy.
Happy day. Wangapi wamefurahi?